Most conversation ilikuwa streaming on during the counting, kwa sababu unajua they count at the polling, zinabebwa zinaenda to a central place, zitoka hapo ndio ziende either Bomas.
Oh, oh,
So the conversation was more of, unajua, from the hapa ndio kura ziko, kama Ruben Center inakuanga polling station, so hapa ndio kura iko kila room one, sina si two.
yeah. Kura iko wakati tunahesabu, yeah. Hiyo watu wa stream, hiyo watu wa stream.
So tunajua tukitoka Ruben Center tulikuwa na 30.
Hiyo watu wa stream.
So pale kwa polling pale Central utatuambia 35 ama tuambie 12 ama you are 30.
Watasema 12. Sema 12.
Hizi zimeenda wapi?
I think developed nations wanaorganize system yenye you can even vote hata kama uko nje ya nchi. As long as you can access hiyo system you can, but I don't think ni ngumu if we send money by technology. Na hakuna kitu ya maana yenye Mkenya anapenda kushinda pesa. If we trust technology to send money, why can't we trust technology to vote? And I think for me, mimi nakuwaga skeptic. And for me, I think it is a deliberate effort to frustrate a lot of people and also control.
Uko fiti. Uko fiti.
Karibuni sana kwenye Uko Fiti Podcast, and we are happy that tumefikishana na sisi hapa. So Jesse, wakati niko na petition ama niko na issue na what has happened kwa the polls, so which court should I go to? Naweza enda kwa magistrates court, ni high court, ni supreme court? So koti gani nafaa kupeleka malalamishi yangu?
Yeah, so inategemea ni position gani ulikuwa. Kama ni MCA ni magistrate. Hizo zingine high court. President, Supreme.
Supreme ndio ya presidential.
Yeah, ndio iko na jurisdiction, yeah.
So ina hiyo nini is, because I'm thinking that's like a civil case. Hiyo si criminal. Election is the civil. So what is the procedure in terms ya filing a case? So I get a lawyer, huyo lawyer atafanya nini? As in kama unajua hiyo system.
Una file petition. So kama ulikuwa, si unajua tu hierarchy ya nini, so you have to go to the right court. Yeah, kwa sababu ukiwa ni MCA ukienda high court ama ukienda Supreme Court of course, yeah.
Haina jurisdiction unless ni appeal.
Yeah, na a court with the jurisdiction na haiwezi nini sit.
Haiwezi sit ya
Yeah. So you have to go to the right court. Then una lodge petition ku
kuchallenge.
Challenge the outcome.
challenge. Yes.
It's the outcome. Okay.
And like we know kwa presidential you have to ni 7 days
Inafaa ku nini within, yeah, iko na a very short time.
like within. So kwa hii ingine wako na timeline ama the rest tu ni wewe unaweza tu kaka one year.
Okay, unajua Supreme Court they do things ambazo ziko na public interest.
Yeah.
Yeah, unajua hizi zingine they can take time, yeah.
Hiyo ni wewe unajitakia.
They can.
Sasa
Unaweza kaa kwa whole day uone
nikishindwa nikae 2 years, naweza amka tu, nilishindwa by the way.
Martha Karua ali fight nini at some point for over one year, kwa sababu alienda mpaka akenda court ya East Africa kuchallenge the whole thing. So na again kulikuwa na Wambora, yeye ni court ilimsave ikamweka in power for the whole yeah,
Yeah. Term.
Wow.
Kwa sababu hata nini ilikuwa imemchuja. Ni yeye alikuwa governor.
impeach, yeah, impeachment ilikuwa ishafanyika.
Alikuwa impeached but court ikamreinstate.
Yeah.
Gavana wa huyu wa Meru
Ndio ama ni wa Embu.
Oh, ilikuwa ni Embu,
something Embu, eh.
Wa Embu. Wambora alikuwa wa Embu.
ilikuwa Embu.
Nakumbuka that case.
Na he maintained kwa sababu ya court case.
Alika maintain.
So yeah, unaweza kaa kotini the whole time. So siwezi sema, but ya president unajua haiwezi kubaki hapo kama bado hiyo timeline, yeah.
Yeah, that's a very public interest case.
So hiyo timeline zake ni very short. Yeah, unafaa kufanya vitu zako within a very short period of time.
Very short time, haraka haraka.
So what are some of the misconceptions ama myths ambazo zina surround story ya voting?
Elections, election petitions. What are some of the misconceptions watu wako nazo, ama wanaitagaje, kuna hii jina mpya ilikuja, misinformation and malinformation.
Around malinformation.
Yeah, okay. So kitu nimenotice, unajua, first of all, ku beat an election after results ishafanyika, it's not so easy.
Si rahisi.
Unajua mtu akishakalia nini, kwa sababu naona, yeah, naona Wamuthende wanasema ati hiyo jina si yake, hiyo jina Wamuthende.
Akishaingia kwa power. Mudhende, mudhende, mudhende.
And funny enough, mtu alichaguliwa kwa sababu ya jina wewe. Yeah. But okay.
Voters are, we are weird people. Sisi we are weird people.
Tunakuanga attracted kidogo tu.
Kwa sababu kwa siku nilikuwa mahali mtu sikuwa najua maana hiyo jina.
It has a meaning. Oh.
It's happened.
Me, I thought it has a meaning.
Then ni zile vitu umekalia.
Theft.
Then ni zile vitu umekalia.
Oh,
Ni chicks.
Behind
sorry.
Ni chicks.
I'm sorry.
berie.
Okay. Sasa ni jina yake.
Okay, kuna watu wanasema, I think ndio wanajaribu kuichallenge based on hiyo jina iko jina yake aliitumia for election. Sasa kwa officially, I think wanajaribu kusema ni kama who exactly,
Oh, ilikuwa kama is
Yes.
kwa sababu ulizaliwa hii jina
Wamuthende.
Yeah.
na kwa election watu walikuwa na vote for someone else. I think nimeona something like that. Although sijaona hiyo petition. So ni challenging, unajua inafaa vile nasema it should be fair and it should also be seen.
Yeah.
Unajua, so utaangalia the quality, the process and also the quality of the process.
The process.
As in watu wanaweza kuwa wamepigana tu. Yeah, unajua it's very chaotic.
Tear gas ilirushwa kwa poli place watu walikuwa wana
Yeah, yes.
Wana
poll.
Na
vote.
our neighbors pia wamekuwa na some chaos. Unajua, and hapa Kenya hizo tu hiyo environment ya election tu ikikuwa mbaya pia
Yeah.
Hiyo inakuwa null and void.
hiyo election inaweza tupiliwa mbali because of that. Unaona? So hizo ndio challenges naona kwa ma petitions hizo, like, it's not just necessarily too completely about the numbers, but ina matter sana.
The quality, the process, polling station ilifunguliwa saa ngapi?
Yes.
Ilifungua saa ngapi? How did they determine that time imeisha?
Well, this was the winner.
Did they like ulikuwa kwa line since asubuhi but line ilikuwa mrefu sana, so saa ya kufunga polling station ikaisha but ulikuwa umefika asubuhi.
Do they even check the number of people in case maybe time ya kufunga imefika, but watu bado ukiangalia line, do they check?
I think
Wanaangalia hiyo line.
kuna time kwa news they just close the main gate
Si yani ukishafika hapo wakifunga itafungiwa ndani ama?
Oh, okay.
huko, ama wale wenye wako kwa line wanaambiwa waingie, so they restructure the lines, but sasa wanafunga gate, no new people comes in. But sasa place yenye hakuna gate, kwa si polling station ni shule, kama haina fence, haina fence, haina gate, how do you determine?
Kama Marsabit huko wananga nini? It's enough.
But then sometimes, for example, kuna place, and this is just a scenario, maybe unafaa kufunga polling station saa 10, hakuna watu, you remain mpaka 6 open. That is also umekiuka sheria 'cause unangoja nani a vote?
No, but kama mnafaa kufunga polling station at 6, mnafunga tu at 6 hata kama kuna mtu amekuja.
Approach.
Yeah, that's what nasema, ndio napeana hii imaginary scenario that hakuna wasa wamekam, but wacha sisi tufunge tu 6 juu bado ni mapema, tunaenda kudu, but the system inasema 4.
Hadi 6.
So the only reason kwa nini mnafaa kubaki open is if bado kuna watu wenye wanafaa kurusha kura na wamekuja within time na wako within the so mmedetermine that hao watu wanafaa kuvote but time imepita, but lazima kukuwe na reasons why the poll was open mpaka past hours.
Na wako within the compound. Okay.
Si ati tulikuwa tu tumekaa tu tumeboeka tukaona labda kuna mse tu mwenye anafaa kukam.
Tukaona tu wacha tu tuendelee. Hapa wanasemanga wale wa kazi, wale wanatokea kazi.
So it's not just kufunga, even remaining open past time without a valid and legal reason why, because ukifunga unaninyima right yangu. So it's the right, ni policy yako ya kufunga versus right yangu ya kuvote, which my right gets precedence as long as nilikuwa on time.
Ya kuvote.
But if hakuna mtu na mko tu, and then don't also close early juu hakuna mtu, ati "Ah, hakuna mse, tufunge saa 8."
Ah, hawakuji.
Watu hawakuji tu, tufungeni.
Fungeni lunch na inaishia hapo. Ah, okay. So you need to stick to that time. Ukae hapo Either watu wanakuja ama wakuji until hiyo time ya kufunga. Ah, okay.
And also I think also pia being at your station. Usiamue tu ni lunch time tumefunga tumeenda lunch. Sasa ni voters ngojeni turudi.
The best thing hawaendangi lunch.
Tunasema mtu ameamua ni time ya lunch. So nyinyi mkae mningoje.
Nyinyi mkae mngoje.
Nakam, nakam.
Ah, okay.
So wamefunga polls
Wameacha watu wakisimama kwa line.
ni 1 hour.
But on misconceptions kwa nini, I'm not too sure about them. Unajua pia mimi si politician.
But sisi kama voter we also have our own misconceptions.
And again, pia
Unaona like si huyu ni anasimama na chama ya nini yenye iko power, huyu atashinda tu, I don't need to go vote. You see?
Yeah, like already ushatoma, kuna votes mingi.
Huyo already ama mtu wangu si niliona amekaa na alikuwa na crowd ana need vote yangu ya and hiyo ndio inafanya watu wanakuwa na
Why did I add?
there's something important.
false hope.
Unajua kukuwa na period ambayo watu hawafai kucampaign.
Yeah, by the way, campaign. Kama sasa watu wanavunja sheria sasa hii juu haiko open but people are campaigning already.
Hiyo siku, especially hiyo siku ya na alafu hiyo siku pia ya kupiga kura pia hamfai kuwa
Hufai campaign, hufai kukuja na any attire
Campaign.
ya vitu kama hizo.
ya candidate.
Na kuna watu wanakuja hadi kupatiana pesa.
Yeah, kwa line. Kwa line.
Zinatembeanga.
Yeah, so
Ma 50 50.
hiyo it's not right. It's illegal and if wewe ni candidate, hiyo pia inaweza kukuweka nje. Ni malpractice. Yeah.
And then also story ya si misconception but it is a behavior ya Kenyans kukuwa enticed kwenda kuregister kwa polling station fulani juu wanalipwa. So mimi kama nafaa kupiga kura hapa, msee wa Kariobangi candidate ni beshte yangu, ananiambia ni aje, wewe ni msee wangu, kama uko hivyo ni boost.
Definitely. Ah, okay. Changing of votes.
So una change vote yako,
The changing of votes, they buy.
unaenda umenunuliwa vote yako ni ya ndonyo. Umenunuliwa unaenda kuregister ile side nyingine juu unataka beshte yako and then utakuja hapo kucomplain mwenye alivotiwa hapa aleti services.
And yet hukumvotia.
Hata siku wewe ulivote, afadhali hukumvotia but akaingia, ama ukaangalia uko na si candidate mzuri ukakosa kuvote, but wewe ulienda kuvotia msee place ingine, so ule msee anapeana services mahali yako.
Kwingine huko. Or you have to go and get those services.
But the thing is uko na right ya kupiga kura mahali popote, pia at the same time kuvie
Yes.
But
Kupa nini?
anywhere. So unajua hawezi kasirika na mtu kwa sababu alivote for the reason alivote.
kwingine.
And again pia si lazima pia mtu avote, unaona? Yeah, so I mean unaweza kwa okay, mimi ni Mjaluo but nothing stops me from kwenda kuvote, kuvie Mount Kenya ama kwenda kuvote huko, unajua?
Anyway. Basi ile tunaongelea ni the reason why unaenda.
I have a Yeah, because nilikuwa nataka like it's a right.
Like it is your as in watu waelewe why you are voting. Once people understand why they vote, why vote, then utaangalia uone okay.
Why vote?
Sasa si vote kwa sababu tunataka kuput somebody in charge ya resources na alete services kwa ground generally. That's why we vote. So mahali naishi ama mahali niko na interest. So for example, labda interest yangu kubwa ni Ocha. Hapa Nairobi nimekuja kuhustle. So whatever happens to Nairobi nobody cares, but whatever happens Ocha is what is more important to me. So naweza enda Ocha kwa huko ndio kuna interest, niangalie nani anaweza akameet interest zangu. Kwa sasa mimi nimechukuliwa nikanunuliwa.
That's the point.
So nimebaiwa. So it's within
It's not really.
But vitu vya happen Northeastern ama Mombasa ama anywhere else, hauna interest kwa sababu ya Kenyans alone on that.
na nasema generally okay, kuna inaitwa hierarchy of need and priority. What the governor wa Mombasa anafanya Mombasa, kama drainage yao ni mbaya, mimi hainisumbui.
It's not what in Nairobi.
Kama drainage ya Nairobi iko sawa na mvua ikinyesha maji inaingia nini inaenda, watu wakiflodiwa Mombasa, yeah, ina nini because number one kuna bad leadership na hizo vitu zote, so like ni pale periphery, kama kuuliza okay, neighbor akipiga bibi yake inani affect aje? Of course inani affect juu silali nini na vitu kama hizo, kuna chaos, but immediate interest yangu ni gani? That nyumba yangu ni safe, watu wako safe.
So wacha nikuadvise kidogo. Economy vile ina run inamaanisha kitu inafanyika huko itakuwa affect.
Yeah.
Unajua wakirun vitu kwa vibaya, Itabidi pia as a country tupeleke resources huko
Okay.
Of course, of course.
kutengeneza, unaona?
Yeah.
So kitu sikudanganya ati huko wakidevelop, in fact mkidevelop sana watu watainvade kwenu na hamwezi wa stop, unaona?
Atakuja kwetu vipi? Ah, yes. Yeah.
Hao ni Wakenya watakuja, unajua. So if okay, kuna hii perception, for example, the areas in the country, okay, Nairobi kuna resources, unajua, you can't stop anyone from coming to Nairobi, unaona?
Yeah. Uweze.
So me, I will say kuwa na interest everywhere, unaona, usijilimit ati mi tu niko Nairobi ama mi tu niko hii area.
So my question will be, okay, what level of interest and what power do you have as an individual kuinfluence ile tunafanyika Mombasa? Because at the end of the day, I am ni mimi. So lazima ni separate focus yangu. So like right now, let me give you an example. If saa hii nduru imetokea hapa, vita imetokea, right? Who do I protect? Do I go to my house and protect my wife and kids? Or do I go protect wife na kid wa ule na nyumba yangu sijui nani anaiprotect? Unaona, nasema okay, kila place inafaa kuwa na safety. Kila place inafaa kuwa ina develop. But mimi tuseme mimi na concentrate na development ya hapa na mtu wa Mombasa concentrate achukue jukumu yeye kama resident wa Mombasa achukue interest za Mombasa aziweke mbele, so that's wote to move, because wewe kama an individual, the only thing I can just say story ya interest na ni kuanza basi wa Mombasa bana pia tu vote wase wazuri nini, but mimi kutoa vote yangu Nairobi kuipeleka Mombasa, na mimi livity yangu iko Nairobi, job yangu iko Nairobi, wakati maybe Nairobi security ni mbaya, mimi ndio the first person naumia, but mimi naenda kutengeneza Mombasa security yao ni mzuri, hapa kwangu ni mbaya.
Jukumu. Wise.
Unaona, it makes sense, like ina make sense ukiangalia the bigger picture. Sasa zingine lazima turudi to focus. That's why nasema for me, nasema MCA ni the most important. Juu ako hapa. MCA hapa, yeye ndiye anajua hii area inaitwaje, watu wanaishi area wako na issue gani, very important. Yeye ndiye ako kwa ground.
Drainage.
The next person ni MP, yeye ndiye ako kwa iko. I think that's why we also have hizi viti. Angalie interest ya hii constituency yetu. Kama juzi tulikuwa na issue na stima. Like Kenya Power anaamka tu anazima, ikabidi MP ndiye ameingilia, unaona?
But watu wako tofauti. Okay, hapa ni Mukuru, si ndio? So utapata a lot of people ambao wanaishi huko hapo na ile mobility sana, but unakuta na place zingine, tuseme uende place ka Kileleshwa, place ka Lavington, huyo ni mtu yuko na mobility, unajua si lazima aende kuvote hapo, unajua.
Yeah. Yeah. Yeah.
So for such a person interest zake ni tofauti na unajua.
Ni tofauti na zangu. Yeah, so that's why nimesema mimi niangalie interest zangu.
Kila mtu angalie interest zake.
And then again, just because umejipata mahali pamoja na haimaanishi utakuwa, unajua.
Yeah, unaweza move.
So hiyo idea that okay, it's good kuangalia pia kwako, unajua, kwa sababu vile ume put rightly, but kwa ukijua Kenya ni tuliamua boundaries.
Yeah. Yeah. Sio si tuliamuliwa na tukakubali.
Sisi ndio tuliamua, okay, sawa, tuliamua tukubali, yeah, but as in ukikuwa na ID unaweza
Alafu tukakubali. Yeah, wewe
Can move.
move anywhere, yeah, na uko na shida hapa
anywhere hapo. Yeah, that's why ukwenda North East zingine inasumbua wasee because of the security issue. It's also sometimes very expensive kwenda play because you need security.
now. Unaona kasi sasa tuko hapa, okay, mimi mwenyewe siishi huku, sijui kama naishi huku hii area, but unaona sasa biashara yako iko huku, unaona, so unaweza kuwa na toi maybe watu zao kwengine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo idea that hawezi enda kuvote mahali pengine, hamwezi enda kuvote mahali pengine, I feel like as in yes, as okay,
Si kubuy, yeah, nilitumia very kununuliwa, kununuliwa
Yeah, especially hiyo buying, the buying of your votes.
sasa unaona hiyo vote yako kununuliwa, for voting for any reason, hiyo you vote for whatever reason, kwa sababu yeah, no, let me wacha ni mention sababu sasa yeah.
is valid. Wewe una decide you want. Mention tu kama itakuwa na shida tutaibleep out.
Okay, Waititu kulikuwa natoka kwa wataka kue, yeah, unajua, because kuna hizo perception za corruption, but mtu amefanya vitu nyingi sana na garbage, Unajua ukifika Dandora dump site,
The governor. Yeah. Yeah. Tangu akuwe huko hivi MP.
hata before, okay, unajua hiyo industry, kama uko kwa hiyo industry ya garbage, ushaifanya maneno ya garbage, utajua he's a very big player in that industry. Unajua, na ukienda dump site huko, unajua watu wanaweza kuwa crazy saa ingine, and those big players, unajua, wana bring some sanity. Unaona? So kuna watu wengine wako na mwana na this is a very good person.
Ametujenga yeye Mwenje nani Sonko, wewe unamchukulia venye unamchukulia, but watu wengine wako na very
Yeah, anakujenga.
Wanaona huyu nini?
different perception yake.
Yeah. So people have different reasons to vote. Unajua, si lazima ati upende huyo mtu.
Yeah. Na si lazima ati ikuwe noble, unaweza ukavote tu hata tu juu ya makasiriko, wewe bora umevote.
Oh.
No, it's immoral and also ni illegal hiyo voter buying. But sasa utafanya nini? As in, ndio
What will you do?
Kura yake imenunuliwa, aliamua kupiga hiyo kura, aliamua kupiga hiyo design.
Kuuza. Yeye ndiye aliamua yeye mwenyewe, aliamua
Ni kuna wakisema if the voters decide to sit on hot coals.
Yeah, it's their choice.
Yes. Well, so yeye akiamua hii kura yangu ya kuuzwa,
Auze.
Anauza na it's okay.
na mtu unaweza kufuata ni yule mtu anaweza kununua hizo. Yeah.
Kununua, yeah.
Oh, the voter ako sawa.
But huyo mtu anaweza kuuza. Yeah, mi I feel like ukitaka kuuza kura yako ndani ya Kenya ni kubaya bana wewe.
Weka food kwa table.
Like,
What if now wakuuza wamesema it's okay, it's like iko inakubalika. What if
Haikubaliki, as in unasema ako na haki ya kuvote for any, asemi ako na haki ya kuuza.
ako na hiyo right, ako na haki ya kuuza?
Unajua ni vizuri wakati tuko hapo hivi, kwa hiyo online tuko very clear now.
Yes.
Ako na haki ya kuvote for any reason
Okay, anataka.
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 Yeah.
Okay.
Yeye anaamua.
And in fact kuna wengine hata kupiga kura tu yani kuudhi watu wengine.
What if
Unajua hiyo tu ni mbaya, ndio.
Ile ati wewe ndio na.
Aya, another thing, Wajackoyah amekuja hapa anasema bangi.
Okay.
So ukienda base watu wanataka hiyo
Yeah.
wanataka huyu Wajackoyah?
bangi. Na mtu iko church haya anaona story ya bangi.
Huyu.
Unaona? So unajua mi kwangu ndio morally nasema equally, but the fact that people can vote for any reason that they have,
Yeah, na ni constitution imewapati hiyo haki.
yes, to me ina take out hiyo the moral question kwa hiyo story ya kuuza nini.
The morality, kila mtu atumie morals zake kudetermine vote yake.
Yeah.
What if a scenario now you are voting under pressure? Ama harassed,
Unalazimishwa.
Yeah, no, that is wrong.
you're being harassed.
Yeah.
Yeah.
Because it's not you, it's not you.
Ina duress pia.
It has to come from you. So once it comes from you, like ni roho safi.
No.
Ah, unataka unipatie do ngapi? Ah, wewe leta. But ati hii kura pele.
Yes, like you've been coerced to vote
Ama for example niko venye ulikuwa Kinoo, mtu akwambia ati nini lazima uvote huyu mzee.
kabla uende.
Na those are grounds ku nullify election.
Yeah. I was
Okay.
Again,
You can go to court and say you can you
intimidated. I was
yes, the fact,
are
intimidated.
yeah, hata kuna chaos is enough.
Because inafanya watu wasiende kupiga kura kwa sababu wanapigana, mtu ako afraid kwenda ku exercise constitutionally protected right.
So when ukianza kuchallenge an election, unaweza challenge based on the numbers, utasema hizi nini, hiyo kura haikuwa right.
Yeah.
And again, unaweza challenge the quality. Huyu mtu alicreate an atmosphere that iko in allow for.
Tension.
And you save ya watu kuenda kuvote.
Yes, yeah. So hiyo kuforce mtu, hizo issues ziko hizo za, as in you can actually go to court based on hizo ma pressures.
Okay.
And also kuna hii issue ya somebody maybe ako na some form of disability. So for example, somebody is old, ajui si hizi vitu zimeandikwa na kizungu, ajui kusoma. So anataka help, alafu wewe
Una go against wish yake.
unamwambia votia huyu, wewe unamdirect. Because I think the last time ilikuwa kama kuna mtu ako na hiyo issue, whoever is in charge of the station, the poll anaita agents.
The station. How they come and listen.
Kwanza yeah, alafu anakuwa hapo anasema huyu ajui kusoma, mmoja wenyu amsomee candidates. So akisha decide ana nini mahali kuna watu wote wale wamedecide ndio amepiga kura to witness that huyu mwenye alienda naye kwa booth haku mislead. So I think kuna hizo structures zenye juu you can't cover all bases because mtu hafai kukuvotia, but now huyu ni mtu mwenye hawezi because of a disability or another, but ako na haki ya kuvote na amesema mimi nataka Waititu, So wewe unaweza soma Waititu, ukiuliza Waititu ni nani, hawezi kuonyesha hapo, but anajua mimi nimekuja kupigia na kila mtu amesikia.
Hawezi. Whether you like, unataka ama hutaki. Waititu.
So I think also inaitwa grace, have enough grace ya ku allow for these unseen circumstances. Wasiseme "Ah, ah, huyu ndiye alijaza hiyo kura," ama msee mwenye hana mkono na lazima umark. Amekuja amesema mark fulani, alafu wewe sasa hapo, ah, wewe una mark the right one, alafu inakuwa no, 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 wewe ndio ulivote, si yeye.
Mark ingine. Oh, okay.
So yeah, unafaa kuwa careful kama unavie, unafaa kuwa careful not to break hizo laws, kwa sababu unaweza win yako ikuwe nullified.
The rules, laws, yeah. Na ikwe,
Nullified.
Yeah, so you should be careful hata hiyo kununua votes, but as a voter, okay, unajua laws zina protect the weak, unajua, so employees have an advantage, mademu wanaweza kuwa na advantage than the weaker
yeah, over the employer.
Yeah, the week, the children.
side. The voter, it is our politicians wanafaa kuwa na shida more than the voter.
Yeah.
Yeah, that's why nasema, hey, kama unafikiri kuuza kura yako uza that, be careful about yeah, yes.
Uza. Know what you're doing, understand the repercussion and the consequences, and the consequences of what you're doing in terms ya una influence.
Si ati sasa ati
There is a level of influence uko nayo which you should use to your advantage.
yes,
If you think that kuuza ndio the best benefit for me, do you, but jua
yeah, ita
Kuna consequence.
iko na consequences fulani.
huko pale unatoka kuna story that there's a politician ule kwanza ataishi huko, but ikifika time ya kura hukuja tu door to door na door, pa, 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 na hivyo ndio win, unaona, and people love him for that.
Anakuja. We, we, we.
Wanajua that hii time mpaka washapiga hesabu,
Time tunanona. Na wameshaekwa kwa budget.
kila mtu,
Washaga ile milima vinatokaje.
naona huko iliota mpaka saa ingine unapata mtu kaa kuna siku kuna mtu alikuwa ana complain, anaambia politician, "Nipatie tu 20,000, nipatie ule mtu anirudishie shamba yangu," unaona.
We.
So yeye alikuwa anajua, ah, huyu mtu si tulimuuzia shamba na maybe 50K maybe 30 years ago. So kwa akili yake anajua huyu mtu tukimrudisha 50K yake ataturudisha shamba, unaona.
Atarudisha shamba.
So ukianza kuleta hizi issue za kununua votes, unajua unaweza kumislead watu kwa sababu maybe hiyo shamba hata si okay, of course si 50,000 sahi, unajua, ama it's not 100 sahi, maybe imefika million.
It's not worth. It's not worth that money.
So ukianza hizo nini unaanza kumislead watu, yeah, and una create even more chaos. So you should be very careful, especially kama unavie, not to break the laws. But as a voter uko na options.
Uko na a lot of leeway ya what you do with your vote.
Yes, uko na lot of options, yeah. Ukianza kupiga watu ama kuthreaten watu, of course that is wrong.
That's wrong.
Yeah.
Kama place, yes.
Intimidate watu. Kwa sasa kila mtu ako na haki ya ku vote for, campaign for, popularize candidate mwenye anataka. Wewe fanya yako, mimi fanya yangu, live and let live. But reality kwa ground ni ati kuna tu area za wase fulani. Wewe pia kama voter pia jua usiweke life yako kwa risk. Because you will die. People, si juzi kuna jamaa amechomwa sijui ni wapi huku kwa Waluhya huku, sijui nini ilikuwa inafanyika. Kama ni kwa Wajaka, I don't know. Hii time kulikuwa kuna ODM, sijui anafanya nini huku Kisumu.
Yeah. Hizo marallies, yeah.
Somebody died. Somebody died.
Na boda boda guy died.
Safety yako bana. Take care of safety yako.
Yeah.
Ah.
Don't put yourself kwa risk.
That is
Wewe ukiona maji imeshinda unga, pika uji.
Acha.
Alafu politics is not like, yeah, it's not, okay, unajua watu wachukulia hiyo ndio nini well, maisha yetu inakuwa run na politics, watu wachukulia hivyo, and that's not true.
It's not life and death.
Yeah, it's not life and death, so si serious hivyo, unaona.
Yeah.
Kuna watu wanasema hatujakuwa na a good president since yeah.
Like me, that's my nini. Na kuna msee mwenye anajua, hey, mimi naambia msee fulani.
But unajua mimi I trust so much in our systems that really si mind who's the president.
President fulani alikuwa mpoa.
Unajua kuna mtu atakwambia the current president yuko tu sawa, na kuna watu wengi ambao wako, in fact it looks like a very popular movement right now, although ana win a lot of the elections, but
Kuna mwingine mwenye kwa
People are not comfortable.
inakaa watu wengi pia yani hawamtaki, unajua. So si life and death, I mean life tunaendelea, tunaendelea, and There are so many avenues ambazo zina kuprotect nini zako as a Kenyan. Unaona, our systems actually work. We are a poor country, but we have good laws and good systems.
And systems, yeah.
Yes.
I think wale watu wenye sana sana wanashikwa na hiyo hasira inawashika maybe are first time voters. Unajua ukishakuwa gwiji kwa hii street, ulivotia fulani akamaliza term yake akaenda, mwingine akakuja, mwingine ameenda.
Kwanza si ambao tulikuwa na baba bana. Tumekuwa tampered na zile.
Changanyikiwa even more.
Kwanza unajua tulikuwa tuna support baba, tena tuna support Arsenal.
Life inakuwa difficult.
Sasa tumekuja kulearn tu ku accept tu life vile iko.
But ukishakuwa Arsenal supporter, life yako inakuwa tu easy.
So
Usha tu matatizo na you just next season.
yeah, so
Next election, next election.
Next year.
yes, na bado tu tuna breathe.
Ni sisi.
Bado tuna breathe.
Jua inatoka, mvua pia inanyesha, sasa yeah.
Unaenda unapiga hustle, unakula, unalala. Machungu iko kwa roho lakini maisha inaendelea.
We continue.
Maisha inaendelea. Si election si nini,
Ah,
Si life and death.
si life and death.
Usidedi, alafu naambiaga msee usidedi juu ya politician. Because kama mimi niko na familia, naacha watoi wangu na nani? Nimededi juu ya msee. Na hiyo kiti si mimi nilikuwa natafuta. Unajua mimi nikidedi nikitafuta job, kiti yangu ndo natafuta, ndio sababu nimededi.
hiyo kitu
Nilikuwa naenda pale ku struggle for my kids and my people and my family na wale watu wamenielect. But sasa mimi tu ni hii kura yangu.
mtu wa kawaida.
Hii ni hii kura yangu, nisimame niirushe niende tu home, nimededi. Watoi wangu waanze kuteseka. Mukasirika.
It's politics ya Kenya sometimes unaweza shikwa na high blood
Unanikasirikanga.
Yeah.
pressure, but sometimes you accept.
Na unajua pia hii idea ya kutumia pesa nyingi ku campaign tunafaa kufind a way as a country to curb it, kwa sababu unajua, yes, na unajua saa akishapata kiti, of course atataka kurudisha hiyo do.
A lot of money is being used.
But then unaangalia hata system zetu zina need msee ako na do kusimama president, unafaa kulipa do ngapi ya IEBC?
So
Is it a million?
It's a lot. Walisema million.
Yes, hata yeah, it should, yeah.
And then unafaa bado ucollect sijui signatures kiasi gani. That is also another cost.
Source.
Na hata ukienda kufight election pia, hiyo petition pia it's
Hiyo is
Yeah, you see, so hii nasemaga, mimi nasemaga rigging, acha nitumie jina rigging quote unquote.
expensive.
Haikuwagi pale kwa polls.
Inaanza,
Hata kwa system tu yenyewe, because unaangalia kuko na two horse race. Every time kuna two horse race. Number one, unafaa kukuwa msee mwenye ako na do because unanidiwa sijui how many signatures from sijui 25 counties, hiyo ni pesa. Wewe kama Jesse, you might be the best president Kenya has never had.
but hizo nini guidelines zina principles zinakuchuja.
Juu una do, zinakuchuja, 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 zinakuchuja. Si leadership, ni vitu technical. Hawajaangalia your integrity, your accountability, hawajaangalia
Your party, which party uko, is it registered? Party.
wanaangalia tu. But sasa hivi kunaweza simama kama independent, but who can afford to run as an independent?
Yeah, people do run as independent. Okay, unajua the things that ambao zina guide ni kwa constitution.
But they have money. Yeah.
Unajua kuna whole chapter on integrity. Unajua sasa kama huwezi meet hizo threshold, unajua kusema tu kweli, Gachagua unajua hata run alikuwa impeached.
Yeah, alikuwa impeach hata run.
Sonko pia walikuwa impeached. Na si 10 years. Watu wanadhani ukikuwa impeached saa utakaa nje 10 years alafu no.
Ni forever.
Wewe sasa maneno yako na elective nini
Wewe na politics.
Ni hivyo.
imeisha hivyo. Unaona? So then nimepoteza line yangu ya thought.
Tulikuwa tunaongea mambo ya story integrity na the other that Gachagua wako impeached juu
The things ambao unafaa
huja meet hizo criteria, the
Thresholds.
yeah, kuna hiyo nini.
threshold
So like hata sile unavie, okay, and when it comes to funding of elections, like, law zetu zinasema wanafaa kupatiana at least 0.3% of the nini to Yes.
To parties.
So kuna some of that money itakuja from the political party ambao wamepata, na pia I think tunallow pia nini foreigners
Kusupport, kufund.
kusupport, yeah, kufund. But I feel like we could do better when it comes to funding.
But then hii history ya foreigners kufund, si kuna a lot of pitfalls hapo.
A lot
Yeah, kuna some
A lot,
of
dangers.
a lot.
danger, like not just danger but serious danger.
Yeah. There is.
Because the influence. The influence ile
Yeah, inakuwa at the end of the day, the one who pays the piper calls the tune.
Yes.
So once tumeelewa hivyo na tumeelewa foreigners ku support msee, and if you have an American mwenye anakusupport in dollars, ikifika hapa anakupatia tu $100, bwana.
Fund.
Ikifika hapa hivi it's serious money, or
Over 10,
Yes.
akikupiga 100,000 Gs, ikifika hapa is serious money.
Over 10, 10M.
Yeah, that is serious money.
Over 15,
It's a very
Na
500,000.
serious.
kwake hiyo ni ndio ana get in one year. Yeye kwake si kitu. But unaona ile influence ako nayo. So meaning, because at the end of the day you support somebody because of something unataka. Inaitwa return on investments. Sasa tunavotia politician because we want them to do something to us. Huyu mwenye anampatia do ana expect nini? Na yeye ni foreigner, ana expect.
Definitely there's expectation.
Although the funny thing, the opposite was some of our neighboring countries wamekataa hata hiyo foreign nini, wakataka hiyo foreign interference. But ukiangalia some of the things they do, unajua wana manipulate the election in different ways. Maybe wanaweza jaribu ku nini deregister some parties.
Yeah. Tazima watu hata watazima internet.
Kuna wale wana deregister parties, tumeona some people wanashikwa hiyo siku ya election, kuna watu wanauliwa, eh?
Manake kama Besigye.
Yes. Have suffered.
Besigye has seen with the most.
Have suffered.
So like kumanipulate elections inafanyika, yes, in so many ways.
Very many ways. Too many ways.
So it's kuna zile vitu zina work, tumeona zina work for us and the areas tunaweza improve. Yes, so tunaweza fanya vitu akina Okiya Omtatah alikuwa anafanya, unajua na watu wako, hiyo ni bunge la wananchi, the things that they do.
Yeah, bunge la wananchi.
We can also just look at doing some of those things and improve our laws and
And also just basic education. Kuna tu vitu zingine zenye ziko si kwa election but huku nje ambazo zina add a lot of value. Number one, just somebody being educated anaweza soma, anaweza understand wakati mtu anafunza civic education, anaelewa okay, governor ni nani, senator ni anaelewa. Then kuna story ya standard of living, because you know interest yangu mimi kama mfanyikazi ni different from interest ya business owner, but if sisi tuko na mahali tunachimbaga shamba yetu, mimi mwenye kulima napata mazao na mwenye kuown shamba tunataka hiyo shamba ibaki ndio tukule, but somebody mwenye ako huko nje yeye ana interest.
Tunapatana.
So also ukiinua standard of living ya watu, watu watakuwa more interested na nani anaingia, ata protect our way of life, ata protect, unaona. So I think also there are these periphery things ambazo once zimeinuka in terms ya tupunguze poverty, kupunguza poverty, nini ikipanda, now somebody is not worried about tumbo yangu ni empty, anaweza ka worry about huyu politician ana pass
Ikipanda.
Maybe I have a question.
policies gani.
Unajua, like right now politics is very lucrative hapa Kenya.
Yeah, very.
And do you think as a country tunaweza afford like having rich politicians?
Every politician is rich.
It's rich.
Like musema, mimi ukishasema tu political office, I know you have money.
Yeah, you have money.
Unless wale watu Mungu alinituma, and then you view those people as crazy.
No, but me, my thinking is we should find a way. No, hiyo ni opinion yangu.
Yeah.
We should find a way kufanya kitu isikuwe lucrative hivyo.
Yeah.
Yeah. As in, it's something we should be thinking about.
But you see the challenge ni, and I look at America.
Yeah.
America has very strict rules ambazo stories za bribery, election, nini, hizo vitu zote. But you know what they do is anaingia pale, akiwa pale kwa ile kiti anaanza kuangalia nikitoka kwa hii kiti nitaenda wapi.
Where next?
So anaanza kupatia interest ya corporates because anataka kuwe board member akitoka hapo ile. So unaona already zile vitu anafanya zina undermine zile vitu anafaa kuwa anadu.
Anajialign.
Yeye utasikia sijui amepata sijui scandal ya huu, sijui alibribe nani, but akitoka hapo anaenda wapi? So kuna a lot of problems kwa hii system ambazo ni difficult sana kutoa. Unatoa hii, they become creative. Yeah. Juu at the end of the day nasimama kwa hii election kujibenefit. Mimi nasema hivi, hakuna politician anasimamaga kubenefit anyone apart from yeye.
And mimi husema hivyo na nilisema mimi ni skeptic. Any benefit mimi mwananchi nimepata from the politician ni kama byproduct ya interest yake kufika. So mimi na chase interest yangu, but iko aligned na mimi, that's why mimi na benefit. Ama iko aligned, that's why, but kama haingekuwa aligned, mimi nafuata interest yangu.
Aunge benefit.
But that's right. As in, you can vie and you can also vote to protect interest zako. I think it's the whole reason.
Exactly. The whole point ya hiyo.
Yeah. And it's part of networking. I mean, nani hawezi taka kuwa board member somewhere?
Yes. Yeah, unaangalia mambo yako.
Unaona? Yes. So hata
So issue ni how aligned are your nini to your constituents.
yes. Sasa ndio kwa sababu mi nafikiria kwa sababu unajua ikikuwa ati iko na so much resources zinapatiwa, unajua ukishaingia hapo, okay, yes, unaweza determine a lot of policies, unaweza ingiza watu places, but then pia unaweza tengeneza pesa.
Pesa, like pesa.
Na hiyo ndio, yeah, unajua na hiyo maneno ya hiyo pesa mi naona inaleta shida nyingi.
Kwanza hizo allowances zenye hazikuwagi taxed.
Yeah, hizo.
Unaona si mimi nalipwa tu 100K lakini unapata half an M,
Uki count na ma allowances, wewe, it's more.
I feel like wakianza wasipolipwa hivyo vile wanalipwa ama wasipokuwa na access to hizo resources,
itakuwa worse.
Ndio wataendelea kuiba sana.
unajua wataendelea kuiba sana.
Wataendelea kuiba sana.
Okay, actually, me, my thinking is it should just not be so lucrative. Ndio, sababu ina attract
But then lucrative in which way? Juu mimi looking at job yenye nitapata hapa ni being lucrative for me. Like lucrative in which way? Like cash money.
like, okay, those people get paid a lot. They get paid a lot, and I'm thinking,
I think yeah, maliza hiyo thought then I say something.
yes, okay, yes, wako na a lot of power and a lot of say kwa society, hata ndio kwa sababu utapata foreigners wakitaka kunini kuja kuinfluence.
Yeah.
But okay, kama nikitaka kwa akili, nikirudi shule kwa akili, nilikuja kwa sababu niliona something.
Ya ile iko pale.
Somewhere.
Yes, unaona mtu as in niliona ilikuwa lucrative, nilikuwa naangalia interest zangu. So mtu akianza kwenda politics kwa sababu anataka kuwa millionaire, no, make money elsewhere ndio ukuje.
Yeah.
Ndio kuja kwa politics.
Yeah.
So me I'm thinking na imejaribiwa kwa gava imefail. Performance. Nafaa kukuwa na criteria ya performance. You see imejaribu kwa civil service imekataa because like mtu anaingia pale because ya job security. So whether I perform, whether I don't perform, the worst thing they can do is transfer me.
Yeah.
Unaona, so hai incentivize mtu kufanya job yenye anafaa kufanya. So how do we have a criteria yenye ndio vae uingie, but then for you to stay there we have this milestone yenye tunafaa kupata. Unaona, like I don't know, it's just something to think about. I know it's a big thing.
Yeah, it's a very big thing.
It's a big thing.
My suggestions would be, kwa sababu tuko na institutions, unajua kuziempower vizuri na ikuwe some of these powers that politicians wako nazo, elected politicians, pia zitolewe tu ziende kwa hizo
Power
They are too
institutions.
iko institutionalized,
much, eh?
Yes.
not individualized.
Not individuals.
And the institutions zile tuko nazo, because we have enough of them. Unajua kuna hata hiyo nini wana regulate salaries.
Yeah, SRC.
Yeah. Let them work. Let those institutions work. Unajua civil service yetu, unajua they are different people. They are different personalities.
Yeah. And a lot of people are working. Kuna mtu anaweza akupatia service mpaka ushinde uko wapi?
Uko wapi?
Uko wapi? Hii ni Kenya. Like huyo mtu ako pale because ya love for the job anajaribu. But then also ina attract the lazy bones. Wala wenye uncle yangu alini organizia, I'm already here, and then of course
Definitely. Just yeah, I've been told
Kuna frustrations
kuna the good
here.
nini, kuna watu
fulani unaona.
Bora umeingia tu kwa gava tu
wagavana.
But you see the problem ya institution ni wanakuwa supervised na nani?
hivi. The same people.
Legislator. So ndio nasema unaona kitu kama SRC.
No. Hapana. No, wait. Wait, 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 wait. Okay, in as much as wanakuwa supervised. Unajua si kama AG ambao una report directly to the president, lazima you sing to the tune of the president or the politician.
Yeah.
Hiyo institution ikikuwa strengthened, ita work.
Na ipatiwe ikuwe protected. Kwa sasa kama SRC they have to go and renegotiate salaries za their commissioners wapi?
Kuna huyu
Legislature. So wanaambiwa tu hata nyinyi tunawapunguzia pesa.
Hata nyinyi.
So what do you do now?
Na kuna huyu auditor.
Auditor General.
Yes.
This madam. Huyo naye anakujanga we.
And Yeah.
Very clean.
And unaona hizo, okay, once they're strengthened, wakifanya hiyo nini, they can do their job. Isikuwe ati sasa ni lazima tunaangalia.
Waangalie, okay, ni wapi ambapo kuna risks zao kukuwa influence. For example, kama if job security yao iko ensured and maybe salary iko already set, already ni this percentage. Na kama vile counties hupata a certain percentage, hii ndio percentage inaenda kwa commission.
Tunajuanga.
So they don't worry about sijui parliament watakaa chini wafanye sijui, they are like, sisi tunafanya kazi yetu, right? And the ikuwe the sitting legislature haiwezi change vitu fulani. Ukichange, the other one ndio ita implement.
Ita implement.
So unaona, so mi sijui kama nitarudi. So kama hii kitu nikibadilisha inisaidii, itakuwa like, kwa nini naichange?
Kwa nini naichange?
But it's like, mmesema tuwapunguzie nini? After election ndio tutapunguza. And then wale wengine wakikuja because wako na interest, wanataka kuplease wananchi, what do they do? The first thing, wanairudi Mahali ilikuwa, because Wakenya wamecomplain.
Wanairudisha.
Unaona? And then utapatia your enemies, quote unquote, ammunition ya huyu ndiye alifanya hata hataki hao wafanye kazi, so wanaitumia kukupiga kwa election, so hutaki kurisk. I think hiyo protection ya these institutions and also institutions ziwork, kukuwe na like hii anti-corruption wanashindaga tu wakisema Kenya is corrupt, Kenya is You are supposed to be telling us who is corrupt.
They're not doing anything. Ongezea IPOA.
Don't tell us Kenya.
Add IPOA there.
You see, The biggest disappointment I had with a president was with President Uhuru Kenyatta when he stood on a podium and said, Tunapoteza bilioni 2 kila siku.
The constitution, it's not Sasa nitafanya. Sasa nifanye.
Mimi sasa mnataka nifanye?
Nifanye.
I looked at him as the weakest person ever. Na understand that hana power ya fanya kitu.
Nifanye.
But the helplessness.
It is the president. Anyway, the conversation gonna get more interesting and politics and issues ina happen every now and then. There's so much, so many, and that's why Uko Fiti Podcast, the whole of this year will be talking about politics, we'll be talking about civic engagement, governance, the issues that zinatuhusu sisi common mwananchi and the nation at large. So tunafika mwisho. So I just have one question or one just something you can just tell us. Are there any steps that ama something, a practical step ama a voter can take away on about their right? Me as a voter, what are some of the practical steps I can take to protect me? Are there some, or maybe, and as you answer that, maybe you can also give us a parting shot of you, me as a voter or any voter out there. What do you want them to take home from this episode?
Alafu Ukimalizia wewe, because wewe ni wakili, unaweza ukaambia watu wanaweza kupata wapi, labda kuna mtu mwenye ako na issue yenye ananeed wakili. Are you on social media? Where can they find you physically kama uko na ofisi? Because hata hii ni place ya ku network na ku
Yeah.
Okay, so mi niko job, niko na senior. At the moment, matter zangu zile nafanya zake. And he's actually really good in law. He's a very good lawyer, anaitwa Swaka. And ni mtu na admire and I would like to be able to, okay, actually naweza taka kwa kaya yeye actually vile naangalia ana practice. So at the moment matter zangu nafanya under my senior Swaka, John Swaka. So tuko Hurlingham next to DOD, Hurlingham Court. Kama unajua Safeway Supermarket, tuko hapo. Mi mwenyewe naitwa Owoko, unaweza niangalia kwa search engine LSK, unaweza nipata huko. So at the moment siko kwa social media sana. I think I only have a Twitter account. And my matters nafanya kwa Swaka. Unaweza mpata huko. Sorry.
Yes, so maybe you can just give us a parting shot and about, yeah.
Kulikuwa na swali
So the swali ilikuwa, what practical steps can citizen take to protect their voting rights?
Yes, so okay, kuchukua kura, know who you are voting for. No, kuna kitu pia nimeona, being around politicians, unajua they operate vile wameka networks kwa ground. Be active kwa politics inasaidia sana kwa maisha. I mean, ukitaka ku progress mobility, hiyo nini, I think it's through a politician hata ndio nimejipata hapo, si ndio? Yani tulikuwa na John na vile anatumana tu huko kwa ground.
Jonte.
Engage in politics ukitaka. By the way, kitu nimeona, unajua pia hapa Kenya huwa ni hata kupata job Hizo connections, and one of the ways people get those connections ni through politics.
Connections.
Unajiengage, kama unajialign, kama umeshindwa kuvie, unajialign. Nothing stops you from vying. Unajua kila mtu kuna haki. Maybe utasema ni doo nini, kuna watu wamevie bila teo nini, na nothing stops. How many Kenyans are we? Tuko 50
Yeah, around 50 M.
Nothing stops 50 million Kenyans from vying for political office. Unajua, and there's a lot of benefits nimeona in politics. Huwa inanipuzzle kwa sababu unajua watu wanapiga sana kelele hapo politics ni watu utasema hawako so mobile kwa maisha. Unajua, like nimeona a lot of people ambao wanajialign na politicians, utawapata base wakichana. Unajua maybe wanavuta kataka ni weed, and then watu wako comfortable kwa maofisi, they are not so concerned na politics, unaona. But then the funny thing ni kuwa a lot of those people, like in my industry, in a way watajialign na politics, unajua, watapata the interest. You don't have to vote to benefit from
a politician.
Yes. So engage in politics. Actually, there are so many benefits. And again, nothing stops 50 million Kenyans from vying for any political office, including president. Unaona? Hizo benefits zote zina exist for us. So zipursue. Wacha kufikiria ni ati rights gani ndio sina. We, pursue to the best you can. Kwa sababu ni sisi ndio tunarun nchi. Si president. Tume donate some of our rights to him. So mi naweza encourage anyone ambao ananisikiza, engage na politics. Engage na politics inafanya ina kulift hata kimaisha, una get to know your environment. Yeah. And also to have a little more control over your life. And again, pia kama hutaki story ya politics, Yes, it's also your right.
Ni sawa. Uko na haki.
Yes, it's also your right, but there are a lot of benefits to engaging politics. Me personally, personality yangu si ile ya outgoing, kwa outgoing sana, but nime benefit kiasi from, unajua, kukaa karibu na watu. Those people are actually very smart. Mtu asikudanganye kuna politician mjinga. And a lot of them are captains of industry. Kama huyo tulikuwa tunaongea Waititu. Me, after high school, there was a time nimefanya garbage collections. And kuna watu wengi sana wanamrespect. Unajua, kuna watu watamdharau, huyu mtu anakaa but
Intellectuals huwa wanamdharau, but yeye ni street smart.
Vitu anafanya kwa ground, hizo makampani ziko nazo. In fact, hata si peke yake, most politicians, they are the ones that run in this country. Even apart from politics, they are the ones wako na hizi makampuni. If you get to learn from them, unajua you will kuprogress inakuwa rahisi.
Wow. Kama
Parting shot yangu ni, guys, learn. Educate yourself kama unataka kuvote, that is. Usivote in ignorance. Educate yourself. Be sure ni decision gani una make, because hii ni decision yenye ita kuaffect tu wewe, but ita affect other people and not just you, because tukichoma Kenya sahii, the next generation itapata nini? So educate yourself, Information iko hapa nje. Kuna constitution iko online, unaweza download. Stories za if IEBC ina produce, ukienda kwa site yao itakuonyesha their newsletters, their publications ziko. And also time yenye tutakaribia elections, kuna a lot of forums za kudiscuss, but tuanze mapema, tusingoje ile one month ama 2 month yenye tunashinda tukikimbia huku na t-shirts. Start early, know your rights. Alafu like I said, unaweza vote ama unaweza kosa kuvote, yote ni haki yako kama Mkenya, but ukumbuke all those, the two decisions zita matter because zina make, they might even make or break Kenya. Thank you.
Alright, asante sana. Mi nitasema the show has been so informative, so educative, and I hope you've understand who is a voter. Everyone in Kenya is a voter, and you have to exercise your rights. Either you vote or you don't vote, you fulfill your right. But kuna consequences. Your vote can influence positive or can influence negative. But sisi wote we know who is the enemy. Poverty is the enemy. So tafadhali, being a voter, be wise and know why you want to vote. Asanteni sana and see you in the next episode. Ciao.
Uko Fiti.